A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kama namna tulioeleza katika darsa iliyopita kwamba wataalamu wanatuambia kwamba as-saada matlabu insani, furaha ndo lengo kubwa la mwanadamu analolenga, ndo kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu anachokitafuta. Tukasema kwamba al-insan mafturun ala talabi saada, kwamba mwanadamu ameumbwa kimaumbile, mbio zake na harakati zake ni kutafuta furaha. Na tukasema katika jumla ya mambo yanayomfanya mwanadamu kuwa na furaha katika maisha ni al-amalu najih, mtu kuwa na kazi yenye mafanikio, kazi anayoifanya na kazi kama ile ikamletea matokeo. Na pia kitu kingine ambacho kinachochea furaha ya mwanadamu ni almakanatul ijtimaiya, sehemu ya kijamii, kwa maana awe ni mtu anayeheshimika na kukubalika na jamii. Kitu cha tatu ni imkania madia, vitu vya kimada vinavyomsapoti mwanadamu kwa maana ya resources na facilities mbalimbali ambazo atazimiliki mwanadamu ili ziweze kusapoti maisha yake. Jambo jingine ni takwinu usra, kuunda familia. Katika jumla ya vitu vinavyompa mwanadamu furaha katika maisha ni kuunda familia. Na kitu cha mwisho ni ruhu mutazina, ni roho inayopimika kwa vipimo vya kimungu na vipimo vya kijamii. Hivyo basi tukazungumza kwamba ni wajibu wa kidini wa kila mmoja wetu kufanya kazi ambayo kazi kama ile itampa kipato, kipato kitasapoti maisha yake. Na tukasema kwamba kazi inatakiwa kufanywa katika hali ya umakini, na umakini utasababisha ufanisi katika kazi kama ile. Sasa basi, mwanadamu ni wajibu wake na anatakiwa kufanya kazi katika maisha yake yote, na siku zote hufikiria na kudamka asubuhi na kuongeza juhudi ili aweze kufanikisha malengo yake, kwa maana katika nyanja hii ya kazi. Lakini tulio wengi, kila siku mtu anadamka kwenda kazini, anafikiria mipango yake ya kikazi, na bado akawa anahisi mapungufu katika kazi yake. Kazi yake akawa anaona kwamba haifanikiwi, na ikiwa inafanikiwa kunakuwa kuna asilimia za mapungufu katika kazi kama ile. Hivyo basi, ili kazi iwe na mafanikio, ni wajibu wa mtu kuamini kwamba ana uwezo wa kufanikiwa katika kazi kama ile. Zile hisia za kushindwa zinapomwingia mtu, ikawa katika nafsi yake anahisi kwamba yeye hana uwezo wa kufanya kile anachokipanga, maana yake huyu anajiandaa kufeli. Na kwa mfano leo tukimuuliza mtu, kwa nini wewe umeshindwa kuwa na kipato kizuri? Kila mmoja atatoa sababu mbalimbali. Huyu atatoa sababu kwamba wazazi wangu hawakuniandalia mazingira. Huyu hata mwingine atatoa sababu kwamba rafiki zangu Nimewapa kazi ama ndugu zangu wakashindwa kunisaidia, ima mazingira magumu. Mwingine atasema kwamba jamii haikunisapoti, sina mtaji. Kila mmoja atatoa sababu mbalimbali, lakini ni wajibu wetu tutambue kwamba kujipa udhuru kwamba nimeshindwa kwa sababu fulani haibadilishi matokeo katika kule kufanikiwa na kufeli kwetu. Sababu kila mmoja wetu ameumbwa na vipaji vyake, ameumbwa na uwezo wake ambao unatofautiana na mwingine. Kila mmoja ana mtazamo ambao unatofautiana na mtazamo wa mtu mwingine. Ikiwa ni hivyo, wewe unaweza kuiona fursa ambayo mtu mwingine hakuiona. Wewe unavyoiona na kuichukulia ile fursa kwamba inaweza kukupa mafanikio ni tofauti na anavyoichukulia mtu mwingine. Hivyo basi, unapoiona fursa ni wajibu wako kupanga mikakati iliyokuwa sahihi katika kufanikisha lengo lako. Pia watu wengi hufeli kwa sababu ya kusema kwamba nilishindwa zamani, huko nyuma nilifanya uzembe, nilikwamishwa na mambo fulani. Mambo kama haya hatutakiwi kuyaamini. Kama jana ulifeli, leo panga mikakati mizuri ambayo itaweza kukuondoa katika vile vikwazo ambavyo vimekufelisha, kwa sababu zile nyudhuru ambazo unaweza kujijengea ndani ya moyo wako kwamba wazazi wangu hawakunisomesha, wazazi hawakuniandalia mazingira ya kazi, hutengeneza itikadi ambayo inaathiri katika nyendo, katika ideology za kukabiliana na changamoto ambazo zinakwamisha mikakati yetu. Ataweza vipi kufanikiwa mtu ambaye anaamini kwamba ndani yake, ndani ya moyo wake, ndani ya hisia zake hakuna uwezekano wa kufanya kile anachokilenga? Ni vipi atakuwa na mwamko mtu ambaye anaona kwamba kila kinachomzunguka, watu wanaomzunguka, mazingira yanayomzunguka na kila kinachomzunguka kipo dhidi yake? Kwa maana kama ni majirani, ni ndugu, ni wazazi, kwamba wanampinga. Atapata furaha vipi mtu ambaye anaamini kwamba yeye ana kila sababu za kukosa furaha, yeye ana kila sababu za kufeli? Mtu kama huyu hawezi kuwa na mafanikio, kwa sababu yeye mwanadamu kikawaida ni fa'il, yeye ni mtendaji, yeye anatakiwa kuathiri. Anapokuwa munfail, anapokuwa ni mwenye kuathiriwa na mambo yanayomzunguka ya ndani na nje ya maumbile yake, maana yake mtu kama huyu hawezi kufanikiwa. Maana yake huyu atakaa anasubiri msaada kutoka nje, lakini mafanikio huwa yamejengwa ndani ya moyo wako, yamejengwa ndani yako. Mafanikio yako yamejengwa ndani yako. Mtu ambaye ametengeneza imagination, ametengeneza sura ya kwamba yeye hawezi, hakuna kitakachomwezesha kutoka nje. Ndio tutampata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiomba dua, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na mfadhaiko, kutokana na stresi, walhuzni, na Mwenyezi Mungu ninakuomba unilinde na huzuni, ninajilinda kwako kutokana na huzuni, wa a'udhu bika minal ajzi, na ninajilinda kwako kutokana na kushindwa.
Walkasali, na uvivu. Wa a'udhu bika minal jubni, na ninajilinda kwako kutokana na uoga. Walbukhli, na ubakhili. Wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain, na ninajilinda kwako kutokana na kushindwa na madeni. Wa qahri rijal, na ninajilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokana na nguvu na watu. Nisiwe mimi ni mtu mwenye kulazimishwa, nisiwe mtu mwenye kutendeshwa nguvu na kunyimwa uhuru wangu wa kufanya yale mambo ambayo hisia zangu na utambuzi wangu unahisi kuwa ni sahihi. Katika hadithi kama hii, katika dua kama hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamuomba Mwenyezi Mungu amlinde kutokana na kushindwa, kufeli. Kufeli ni kitu kibaya. Kwa tunatakiwa kutokukubali kufelishwa na kikwazo chochote kitakachokuwa. Kiwe chochote kitakachokuwa, hatutakiwi kukubali kwamba mazingira fulani au mtu fulani yeye ni kikwazo, mimi siwezi kufanikiwa madamu haya mazingira au hii hali ipo. Kinachotakiwa ni kupanga mikakati iliyokuwa sahihi ya kukabiliana na vile vikwazo na changamoto zinazotukwamisha katika kufanikisha malengo yetu, hasa katika nyanja ya kazi zetu. Tunatakiwa kujifunza hata kwa wadudu sisimizi. Sisimizi msafara wao unapotembea, hata kama mtu ataweka ataba, ataweka kikwazo mbele yao, huwa hawakubali kurudi nyuma. Wao hutafuta namna ya kukwepa kile kikwazo ili waweze kuendelea. Sisi tukiwa kama wanadamu tunatakiwa kusoma kwa wadudu kama wale na tujifunze kutoka kwao kwamba kikwazo chochote hakitakiwi kutufelisha na kutufanya sisi tuwe ni wenye kurudi nyuma na tuwe ni wenye kukubali kufeli au kushindwa. Kinachotakiwa tunapofeli ama tunaposhindwa ni kuandaa mazingira, ni kuandaa uwezekano ambao utatuwezesha kuruka na kukwepa vile vikwazo ambavyo vinatufelisha na kuturudisha nyuma. Hivyo basi, mafanikio yetu yanatakiwa kujengwa katika msingi wa itikadi yetu ya kuwa sisi tuna uwezo wa kufanya na kufanikiwa. Hivyo ni lazima na ni wajibu kwa kila mmoja wetu kujiuliza, madha a'malu likay akuna najiha, nitafanya nini ili niwe mwenye kufanikiwa? Nitafanya jambo gani ili nifanikiwe? Na ni wajibu kujiuliza kwamba halin najahu sirrun min al-asrari, je, mafanikio ni siri miongoni mwa siri? Ma maana najah, ni nini maana ya mafanikio? Tutakapoweza kujibu maswali haya ndipo tutakapoweza kupata mafanikio katika kazi zetu za kila siku. Ikiwa maana hii haiko wazi, ni wajibu wetu kutafuta msaada kwa watu wengine wenye uelewa na maana ya maswali kama haya na kutupata majibu yake, kwa sababu lililojificha kwako halikujificha kwa watu wote. Waweza kuwa wewe hujui mafanikio ni nini, ni nini siri ya inayomfikisha mtu katika mafanikio, lakini watu wengine wana majibu ya maswali haya, wanajua mafanikio ni nini na ni siri gani inayomfikisha mtu katika mafanikio, hata hasa mafanikio ya kikazi. Hivyo basi ni wajibu wetu kushare mawazo, kushare fikra na watu wengine, kufanya mijadala mbalimbali ya kibinafsi na mijadala ya kimakundi Kuhusu mafanikio katika kazi zetu, na hapo ndipo tutakapoona kwamba tunaweza kufanikiwa vipi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.